When you listen to their tales and what many of them have gone through, their stories reveal the level of poverty in our slums, people who have lost hope and live in desperation. Women living in slums find themselves doing everything just to rake in that extra income. The story is very similar. A man came asking me if I was interested in household calls, they say, but then many end up forced to do what they call bizarre calls. Cleaning houses and washing is what they do to put food on the table, pay rent for their shanties and pay school fees for their children. But that is if one is lucky enough to get hired for the day.
Na saa ingine kazi inakosa, saa ingine unarudi ukiwa huna kazi na huna pesa.
In sprawling Mathare slums, women perform household chores for as little as 50 shillings. 40-year-old Lydia Wanjiru has lived in Mathare for a decade. She has all her life survived on the little she makes from doing house chores for Eastleigh residents. But her horrid accounts at the hands of their clients are disheartening.
Sasa mimi nikamwambia, sasa mimi nitaoshaje maiti na sijawahi osha maiti, tafadhali unilipe zile nimefua, uachane, mimi sitaosha maiti. Sasa vile aliona tukifurutana akaniambia wacha niende kwa choo nikuje. Kumbe alienda akaniitia mtu mwingine kijana, Woria. Huyo Woria ako na pistol, akakuja. Akaniambia, mama, unasema namna gani? Utaosha huyu maiti na umupake mafuta.
Lydia did the bizarre calls, washed the corpse, oiled and dressed it as per her client's directives.
Ikaniletea paper bag ya black, nikafunga huku. Akafunua huyo mtu, vile alifunua huyo mtu ukimwangalia amekonda kukonda. Mimi nikaosha hiyo maiti, nikaosha, nikaosha, alafu nikaambiwa chukua hii mafuta umupake.
Lydia is not alone. Many of her neighbors have gone through wicked and intimidating experiences.
Kaniambia maneno ni mbili, umuoshe ama ufariki, maisha yako na wewe ishie hapa.
Others have different accounts. Several of them have been raped by their clients.
Huyo msichana kuitwa huko amekuta wanaume wawili wameshatoa nguo. Huyo msichana walishika, wakamurape, wakamrape, wakamharibu, hiyo damu ilikuwa inatoka tu.
Sadly, their clients never get arrested, but despite the trauma, they report here every day in search of the same jobs, risking contracting all manners of diseases, all in the name of putting food on the table. Angel Katuse, KTN Prime.